Kuna kitu huwa nasema, hizi Simba na Yanga, hizi timu zetu mbili ndo mental justification ya Mtanzania. Yani yes, kipimo cha utimamu wa akili, mental health justification ni Simba na Yanga.
Kipimo cha akili. Ukitaka kupima afya ya akili mtu ipo vizuri.
Simba na Yanga ndo zinazofanya mtu, yani mtu akikwambia wewe una usimba sana, ujue yeye ana uyanga sana. Na yeye akikwambia wewe una uyanga sana, ujue yeye ana usimba sana. Alafu Simba na Yanga, yani unaona kwa mfano mimi niki address labda Peter Lugendo ama niseme labda niseme mchezaji fulani ana shida hii.
Kwa mfano Aziz Ki ambaye tutakuja tumzungumzie.
Niseme labda Aziz Ki ana shida ya kutokuwa na mwendelezo msimu huu. Shabiki wa Yanga anaweza aka-argue akakwambia kwamba mbona husemi kuhusu Simba mchezaji fulani ana shida hii. Sijui unanifahamu.
Yaani badala achukue ile funzo
Yaani yeye kwake ni safi ukizungumzia ukweli wa timu pinzani, lakini sio ya kwake. Ndio maana mtu ambaye unataka muendelee kuheshimiana hapa nchini, aheri usigusie mambo ya Simba na Yanga. Ni ngumu sana hata kujua kama ni profesa ama ni mlevi tu wa chang'aa.
ambaye hajasoma hata darasa moja.
Yes, yani mtoto wa la nne wakikaa na profesa, wakikaa na doctor, wakikaa na degree holder, wakikaa na masters holder, hawana tofauti kabisa wanavyozungumzia Simba na Yanga. Na ukiona mtu anaweza kazungumza facts za Simba na Yanga pasina kuogopa, pasi na kujificha, pasina kusema pamoja na kuwa mimi sijui ni Yanga au pamoja na kuwa mimi ni Simba, ila watu wamefanya ukweli. Ukiona kuna mtu wa aina hiyo kwenye jamii, basi kwisha.
Hiyo kauli hiyo ukiisikia hivyo tu unataka upangwe hapo.
Kwa hiyo ukisikia mtu anaweza ku justify facts ama ku attribute facts kwenye mazungumzo yanayohusu Simba na Yanga, na zile facts zikawa ni living facts. Unajua mashabiki wetu sio kama ukweli huwa hawaujui, wanaojua, ila huwa wanachagua muda wa kusema. Sijui unanifahamu. Yaani ukienda ukamwambia ase, nyinyi mwaka huu mna timu yenye changamoto au mna timu mbovu, atakataa mpaka anaweza kukutukania matusi mapya. Lakini timu ikimaliza msimu utakuta nalaumu wachambuzi, walikuwa wanatuambia tu mchezaji fulani mzuri wanampamba. Sijui unanifahamu. Walikuwa